Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ba'du, sitakuwa msemaji mbele yenu, sitaki kutoa mawaidha, isipokuwa nitafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, nimeambiwa nisimame au nije mbele yenu kuwasalimia. Na wasalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na jambo la pili nitakalofanya ni kwa niaba ya wenzangu niliokuwa nao kizuizini, tunawashukuru ndugu zetu mliokuwa huku nje. Tunawashukuru kwa sababu ya kuonyesha ushirikiano wenu wa hali na mali. Msiba tuliokuwa nao sisi ndani ndio msiba mliokuwa nao nyinyi huku nje. Kwa kama ni pole, tunapeana pole sote. Lakini ilikuwa inawezekana nyinyi mkenda na yenu, mkaangalia familia zenu, mkatunza biashara zenu, mkasema wale ndo wameshapewa mtihani na Allah, na Allah mwenyewe atawasaidia. Lakini hamkufanya hivyo, na ni wajibu wenu kwenye dini. Mlitoa ushirikiano wenu kwa kipindi chote cha miaka takriban 9 ambayo sisi tulikuwa tuko kwenye mtihani ule. Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye mtihani na nyinyi mlikuwa kwenye mtihani vile vile. Kwa hiyo kwa kuzingatia na kuthamini juhudi zenu, mimi na kwa niaba ya wenzangu tunaona tunawashukuru sana, tuwashukuru sana, na msichoke kufanya hivyo, kwa sababu ndio sunna ya dini yetu, sunna ya mtume wetu. Ndivyo alivyotuambia mfano wa waumini, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadil wahid idha ishtaka minha wudun tadaa saira aljasadi bisahri wal humma. Mfano wa waumini katika kupendana kwao, kuhurumiana kwao na jinsi wanavyofanyiana upole ni mfano wa kiwiliwili kimoja, yani mwili wa kiumbe aliye hai, sio maiti, mwili wa kiumbe aliye hai. Mwili wa kiumbe aliye hai kikiugua kiungo kimoja tu cha mwili, basi mwili mzima uko kwenye usumbufu, utakesha haupati usingizi na utakumbwa na maumivu na homa. Kwa hiyo jamii ya Kiislamu, kama kuna mtu mmoja miongoni mwao, familia moja miongoni mwao, kijiji kimoja miongoni mwao, jimbo moja miongoni mwao, basi shida inayowapata baadhi wanaijali watu wote wa jamii hii ya waumini. Kwa hiyo ni maagizo ya dini na nyinyi mlitekeleza haki yenu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila juhudi, kila mchango ambao mmefanya atuwekee Allah kwenye uzito wa mizani ya mema yetu siku ya malipo. Nadhani kwa hapo nitakuwa nimeshayafanya yote mawili. Nimewasalimu na kwa niaba ya wenzangu nimekushukuruni, na tuwe na moyo huo huo. Kwa kumalizia maneno yangu, nisome aya moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama sitakuwa ni mwenye kukosea, nadhani ni aya nambari 281 ya sura ya pili. Allah anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun. Aya hii wanaambiwa waumini, na tunatarajia sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Allah anasema, icheleeni siku ambayo ndani ya siku hiyo nyote mtakuwa mmerejea kwa Mola wenu Allah.
Wanaoamini watakuwepo siku hiyo na wasioamini watakuwepo. Waliojiandaa watakuwepo siku hiyo na ambao hawakujiandaa siku hiyo watakuwepo. Allah katumia tamko wattaqu, ogopeni, bimaana muwe waangalifu na mchukue tahadhari na hiyo siku. Hiyo siku nyinyi mkiamini ipo, msipoamini ipo, mkijiandaa ipo na msipojiandaa ipo, na wahusika ni nyinyi. Kwa hiyo muwe makini, mujitayarishe na siku ambayo turjauna fihi ila Allah. Kwenye siku hiyo nyote mtakuwa mmesharejeshwa kwa Allah. Ndo aliyewaumba akawaleta hapa. Kila mmoja anajua kazaliwa, kakaa tumboni kwa mama yake, kaishi kwa muda alioishi kule, akabadilisha step nyingine, kazaliwa kaja duniani kitoto kichanga, hakijui mbele wala nyuma, hakina akili wala mali. Kimekuwa kuwa kwa uwezo wa Allah mpaka kawa mtu na akili yake timamu, kasoma, kaanza kazi, kafanya biashara, kamiliki, katawala, kafanya hivi, lakini katoka katika vipindi hivi, kapita stage hizo. Baada ya kuishi hapa kakabiliwa na kifo. Kila mtu anakufa. Kufa ndiyo hatua ya kuondoka mtu hapa duniani, akenda akakaa kizuizini barzakhi, anasubiri siku ya malipo. Sasa hiyo siku ya malipo yenyewe ndo aliyoitolea angalizo Allah hapa. Sijui mnanifahamu? Kwa hiyo kila mmoja kwa aya hii usimwangalie mwenzako, ujicheki wewe mwenyewe binafsi. Kama unajinadi wewe ni muumini, kama unajihisi kuwa wewe ni muumini, basi uwe unapata wakati wa kujikagua wewe mwenyewe, usimkague mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu kati yetu ajiangalie, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amani. Mtu mwerevu mwenye akili sana ni yule anayekuwa akakaa akaitathmini nafsi yake, akajikagua ye mwenyewe. Hivi leo kutwa yangu ya leo nimefanya jema gani hasa ambalo kama ninaondoka duniani nikenda kwa Allah litanivua, litanisaidia. Hivi kutwa yangu ya leo mimi nimeshafanya maasi ya kiasi gani, kiasi yanayoweza kunihatarishia hatima yangu kwa Allah. Mtu anayekuwa akajipima kama hivi, huyu ndo mwerevu, alkayisu, mwenye akili. Usimwangalie mwingine, jikague mwenyewe, uko sawa? Unaenda vizuri? Ukiondoka sasa hivi Allah atakuwa akakuridhia. Sasa kila siku ukijikagua ndo utakuwa unajiandaa vizuri na hiyo siku. Hakuna mtu anaye uhakika na maisha yake hata kwa dakika 5. Wakati wote mtu unaweza ukaondoka, si lazima uugue wala si lazima uwe mtu mzima. Wakati wowote mtu anaweza akaondoka duniani. Kwa hiyo uwe unajiandaa, muda wako ukisha ukaondoka hapa, unakwenda kwenye kituo cha barzakhi, unasubiri siku hiyo ya kurudi kwa Allah, uwe umeshajipanga vizuri. Unajua kwa niliyoyafanya na ninategemea kwa Allah atanisamehe niliyokosea, na mategemeo ya kwamba nitaenda vizuri. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni, itahadharini, icheleeni siku ambayo nyote nyinyi mtakuwa mmerejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, sio kurudi mujarradi wa kurudi tu. Siku hiyo kila mtu anakwenda kupewa summation ya matendo yake aliyoyafanya hapa duniani tangu azaliwe mpaka afe. Ripoti yako kamili unaikuta kule. Kwa hiyo hebu jihurumie nafsi yako, jipende nafsi yako, wewe unaishi vizuri, ufuate utaratibu. Na Allah kamalizia kwa kusema wahum la yudhlamun, watu watalipwa kwa uadilifu na ukamilifu. Tuwaffa, alwafaa ni kulipwa kamili, hupunjwi, hupotezewi baadhi ya vitu vyako, vyote vyako utalipwa. Wahum la yudhlamun, watu hawadhulumiwi.
Hudhulumiwi kwamba kuna vitu vyako vingine vitakuwa havikuonekanwa vimepotea, wala hudhulumiwi kwa kusingiziwa mambo ukaongezewa mizigo ambayo haikuhusu. Hayo tunafanyiana sisi hapa duniani, lakini kwa Allah hakuna dhulma kama hiyo. Utakachokifanya ndicho utakachokikuta. Kwa hiyo tuwe makini na mwenendo wetu wa maisha, ndo dini. Tuishi kwa namna ambayo Allah anapenda, na amali zetu tunazozifanya, kila unalolifanya ulifanye kwa namna ambayo litahesabiwa ni ibada, na kwa sababu litakuwa ni ibada, basi linaandikiwa malipo. Kama wewe kutamka maneno tu unalipwa thawabu, kusema subhanallah, alhamdulillah, au subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Mtume anasema hayo ni bora kuliko mbingu na ardhi. Lakini wewe kutwa yako unasema maneno mengi yana uzito huo, yatakupatia thawabu, hasa ulimwengu huu wa .com, na kila mtu anacheza kiganjani kwake kuna mitandao. Kwa hiyo tuwe makini na amali zetu katika maneno, matendo, nia na itikadi, vyote viwe vimenyooka, ndipo kila unalolifanya litakuwa ni ibada na Allah atakulipa kwa ibada hiyo malipo yaliyokamilika. Nimesema hivyo kwa sababu tumeshafanya mengi, ndo kama hivi tunasaidiana, lakini mwingine anatoa kwa sababu ndo yuko msikitini, pametolewa tangazo, toa, anatoa na roho upande. Wala yunfiquna illa wahum karihun.